Tayari.
Tayari eh?
Ah.
Sasa nakupatia na huyu sasa, mwite Aziza aje kwa Omari. Huyu ni Aziza, huyu ni Omari. Sasa mwite Aziza umwambie njoo kwa Omari. Alafu nipatie Aziza. Aziza.
Ah, tayari.
Aziza. Aziza njoo kwa Omari, acha kumtesa Omari, halali Omari, usiku kucha na kuwaza wewe. Aziza nakukabidhi Omari uondoke naye. Huyu ni Aziza.
Eh, wewe Aziza.
Aziza. Aziza, ngoja tumoche kidogo. Aziza. Aziza hanishindi Aziza, leo hii utampata.
Fanya mambo babu, fanya mambo. Mwenyewe utafurahi hapa.
Aziza. Ah, unaona matone tone hayo?
Eh.
Aziza amekuja babu.
Asante. Asante. Yaani utafurahi babu, nakwambia utafurahi.
Sasa huyu ni Aziza nakupatia.
Eh. Namfanyaje mimi?
Sasa huyu unamwona ni Omari.
Eh.
Alafu na hivi vijiti hivi unaviona hivi.
Naam.
Kwanza ukilala unakata hiki kimoja hiki chenye mzizi mrefu hiki.
Uhe hichi.
Unakitafuna na huku unaongea moja kwa moja. Hiki ni Omari. Huyu ni Aziza, hao ni Aziza.
Eh. Eh.
Huyu Aziza huyu unamchanganya nayo, kazi yake ni ukitafuna huko unatafuna na hiki Omari, alafu hiki utaweka kwenye maji uite Omari.
Mm.
Huyu ni Omari. Unakoroga huko ukiongea mambo yako, alafu mwisho unamtumbukiza Aziza pale ndani, alafu unaoga yale maji, alafu unakunywa kidogo, nenda lala. Alafu kijana, hata sitaki unipatie hela nyingi, lakini najua utaniletea zawadi kijana.
Sawa sawa. Babu sijali. Mimi haya mambo kwanza sasa vichanganye hivi. Nikivichanganya tu nishaharibu mambo. Mimi huyu naweka huku, huyu ni Aziza.
Ni Aziza.
Huyu mimi naweka huku.
Omari naye ni wewe huyo.
Ehe.
Kwanza babu, kwanza ngoja kuongeze. Unaona haka kajani, kama unalala unakekelea kama kilicha yake kifuani haka, kabisa unalalia, alafu kabisa hiyo atakuwa kijana kulalia tu kifuani.
Naam. Mm. Hii no, eh? Hii ya kifuani sasa. Hii ndio ya kuonesha mahaba mahabuba hii. Namweka kwa Aziza huyu.
Nakwambia Aziza, leo hii ikifika asubuhi utaniambia.
Asante. Sawa.
Muramba zeze, mbana mulamba wenza zeze, zinibo muramba zeze, mbana mulamba wenza zeze, bo muramba zeze.
Eh, vipi?
Safi safi. Kwema.
Mm.
Ah, vua viatu shuka ika. Vua vua vua.
Sawa sawa, najua masharti hapa.
Hapa kwako bwana. Sawa sawa sawa.
Sasa mzee wangu, kuna rafiki yangu ametoka mjini.
Karibu. Ndio. Ehe. Ndio.
Alipofika mjini tu siku 3, siku hizi
Tatu. Ehe.
maajabu bwana. Yule mtoto wake alipotoka nje tu akaparalyze, yani akawa mlemavu, haongei, hafanyi lolote.
Ehe. Akawa mlemavu.
Sasa
Mhm.
ameniambia nije nikuulize tutaenda lini?
Oh.
Yani anataka mganga hivi hivi sasa hivi, kama itakuwa uko vizuri yani.
Nataka mganga hivi hivi. Rafiki yako alitoka mjini. Alipofika huku kijijini tu mtoto akaparalyze, akawa mlemavu.
Akawa mlemavu.
Huyo mtoto anaitwa nani?
Kusema kweli mtoto simjui.
Eh, tulia, tutamjua sasa hivi.
Simjui. Mzee Mwamba, nataka ukafanye kazi usiniangushe. Mimi najua sifa zako.
Hiki kilinge kiheshimu hiki, kimeshinda mababu hiki.
Au sio? Hapo najua nimefika, najua nimefika.
Tupatieni jina la yule kijana mgonjwa. Hatumjui sote, lakini nyinyi wangwana mnamjua. Ah, babu we. Ah.
Mbona umenishtua?
Mbona hata mtoto amemfanya zezeta hawa?
Ha!
Mtoto amemfanya zezeta hawa.
Sasa tutafanyaje tumsaidie yule mtu?
Ah, babu.
Tutafanyaje? Tutafanyaje?
Kijana huyu.
Zezeta lenyewe.
Kijana mwenyewe kwanza aitwa Amadi. Hapa naambiwa anaitwa Amadi.
Aswa!
Mizimu yangu inaniambia kijana anaitwa Amadi. Ratiba yangu ya kesho na lile jini lilorushwa pale, jini lenyewe inabidi twende leo jioni.
Jini lenyewe. Leo leo itakuwa vizuri sana mzee.
Leo jioni, kama unampenda mtoto wa rafiki yako,
Nampenda sana. Nataka nimsaidie.
kama unamthamini mtoto wa rafiki yako, basi itabidi jioni tukapambane na hiyo kazi.
Nataka nimsaidie. Jioni.
Haraka iwezekanavyo.
Sasa mzee Mwamba, sitaki nipoteze muda, acha niwahi nipeleke ujumbe na sisi tujiandae kule.
Ndio. We wahi bwana.
Sasa mzee Mwamba,
Wahi bwana. Wahi bwana. Kwanza wacha nikupe dawa na wewe usiende ukazidiwa hapo mlangoni.
najua huwezi kuniangusha.
Hebu osha mkono kidogo, upanguse uso, usije ukaenda kupigwa kimbola huko ukaletea matatizo mzee.
Nioshe uso.
Osha mkono alafu oshe uso.
Mkono uso.
Na usiende ukabambwa huko.
Jambo.
Asijambo.
Aya, binti yangu.
Naam baba.
Nimekuita hapa ili nikueleze kwamba kuhusu Poteza naye atakuwa mmoja wapo kati ya hii familia.
Kivipi baba?
Swali zuri mwanangu ambalo umeniuliza. Sababu nilitoka wakati naenda kumtafutia mtibabu Hamadi, nilipita na njia zangu nikakutana naye njiani huyo binti. Nilipomkuta njiani, haina budi niende pale alipo, na nilipofika akanieleza shida zake, na mimi kama mwanadamu nikaona bora nimsaidie.
Kwa hiyo baba, wewe umesema umeenda ukamuona njiani huyu binti. Sasa mbona umchukue umlete, utatuletea mizimu baba humu ndani.
Binti yangu, mimi sina wazimu kama niokote mizimu huko nilete humu nyumbani. Na sio kama eti siipendelei mazuri familia yangu. Naipendelea mazuri sana familia yangu. Hata mimi nataka Hamadi apone. Hata hivi leo hivi unavyoona nataka apone. Lakini sasa huyo binti nilipomkuta asema ako na siku 3 hajakula na hana sehemu ya kukaa. Hapana, mimi nimesema, na kama una kipingamizi chochote nitakuumiza. Usinyanyue mdomo mwingine hapa kuongezea hizo vitu. Sawa? Tutakosana sasa hivi. Halo. Poa sana, niambie. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio tuliongea kabisa. Ehe, amepatikana? Ah, sawa sawa. Yuko busy? Ah, sawa, niambie atafika lini ama saa ngapi? Kwa jioni atafika inshallah. Sawa, fanya bidii basi, fanya bidii afike. Ah, ndio hivyo bro, ndio hivyo. Kwa hiyo fanya mambo yako basi. Ah, sawa. Na binti yangu, alafu nimesahau. Jioni hapa tutakuwa na mgeni. Atakuja mtibabu aje amtibu Hamadi. Kwa hiyo mambo yako ya ngonjera ngonjera sitaki. Sawa?
Sawa.
Tena nimekwambia nini unisikie. Sio sawa tu. Sawa?
Sawa.
Poteza. Chukua hii pesa hapo kachukue vitu vya jioni. Mimi naondoka.
Ganga kwetu anaweza. Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Toa, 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 toa.
Anaweza.
Anaweza. Anaweza. Ganga
Toa, toa kila kitu.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza. Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza. Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Ganga kwetu anaweza.
Anaweza.
Dada, vitu hivi hapa. Ni sawa, peleke huko jikoni. Sawa. Dada, nani? Kipi ambacho kimempata pengine ama kitu gani ambacho kilimtokea?
Mimi kwa kweli hata sielewi kwa kilimtokea nini, maana tulipokuja hapa siku ya pili tu akatoka nje akadondoka akaanza kugonjeka. Mimi sielewi kwa kweli.
Dada, naweza kumsaidia?
Hapana.
Tafadhali.
Wewe mwenyewe si ulisaidiwa wewe? Unataka kumsaidia nini waweza?
Kuna nini hapa? Mbona nasikia kelele tu? Binti yangu na wewe huishi kelele kelele tu. Kuna nini?
Lakini baba huyu ananiuliza kuhusu Hamadi, mimi nimemuelezea, ananiambia nataka kumsaidia wakati mganga mwenyewe alishindwa, yeye yuwaweza.
Sasa kwani kuna tatizo gani hapo? Kama yeye ashasema naweza kumsaidia, namsaidie.
Hawezi, sitaki.
Mimi ndio nishasema. Msaidie. Kama unaweza msaidie.
Hawezi, wewe mwenyewe ulimsaidia wewe.
Anaweza. Namsaidie. Huwezi jua. Sawa?
Sawa.
Msaidie. Huyu hapa. Mbona msaada unatoka toka vipi? Naona onyesha mageni hapa.
Hamadi. Hamadi.
Hamadi.
Naam.
Amepona. Amepona Hamadi. Amepona.
Kijana.
Naam.
Kijana.
Naam.
Vipi?
Poa sana.
Nilikuwa mimi niko na shida lakini vipi, si nilisikia unaumwa?
Ndio, nilikuwa ninaumwa, ila nashukuru Mungu sasa nimepona.
Pengine uliponaje ponaje vipi?
Sina uhakika, ila palikuja mdada hapo nyumbani, kako na pete kwa kidole na hiyo pete ndio iliniponyesha.
Pete?
Ndio pete.
Bila shaka itakuwa ni pete ya babu.
Mbona unashangaa?
Ah, hamna kitu. Wewe nenda tu, nenda. Bila shaka taarifa hii lazima ifikie mkubwa.
Unashangaa nini?
Kwani wewe ni nani?
Unataka kunifahamu eh? Wewe ndio unajifanya mchawi kijiji hiki eh?
Mchawi?
Ndiyo mchawi.
Ala. Kumbe wewe ndio mwenye mmiliki wa pete ya babu. Na nilijua utanifuatilia. Na leo haina budi kunipatia pete.
Wewe mwanadamu uliokosa maadili, leo ndio mwisho wako.
Mwisho wangu?
Ndiyo mwisho wako.
Unajua mwisho wangu?
Hivi sasa kipande cha sabuni hadi aombe. Ai!
Choka sana kupiga hivi viungo.
Mkuu!
Kijana!
Mkuu!
Kijana!
Pale pale ulipotutuma sipo mkuu.
Sipo, sipo kivipi? Hey! Mizimu yetu. Naona hawa vijana niliwapatia kazi inaenda kuwashinda. Itanibidi sasa niingie mwenyewe kazini. Hivyo mizimu, naomba mnisaidie. Mtaa wote unaniogopa. Yeye kwani anafikaje? Ha? Mkono katili unaendelea kufanyika katika watoto wangu.
Hiyo ntela picha yaja.
Kwa hili sitolifumbia macho. Kuanzia saa hii, ama zake ama zangu,